Na katika ulingo wa biashara ni kwamba wadau katika sekta ya kibinafsi kwenye sekta ya kilimo wametoa wito kwa serikali kukodisha ardhi isiyotumika ekari 900,000 kwa wawekezaji wa kibinafsi kwa ajili ya uzalishaji chakula nchini. Waziri wa Kilimo Andrew Karanja amesema serikali itatumia ushirikiano uliopo kati ya sekta ya umma na ile ya kibinafsi katika juhudi za kustawisha sekta ya kilimo, akiongeza kwamba mashauriano kuhusu ukodishaji ardhi pamoja na sera nyingine muhimu zitatoa mwongozo unaofaa katika sekta ya kilimo yataanza hivi karibuni.
Sekta ya kibinafsi imehimiza serikali kuanzia kukodisha ardhi isiyotumika ekari 900,000 wawekezaji wa kibinafsi uzalishaji chakula humo nchini. Shirika la Agriculture Sector Network limetoa wito kwa serikali kuanzia kuweka mpango wa kukodisha ardhi hiyo kwa wawekezaji kwa muda wa mwongo mmoja.
As you know, the bill is debated in Parliament. There's 900,000 acres that now they're willing to lease out to private sector, and we're very happy that government has decided to lease out this land to private sector for long-term leasing by us. The biggest problem private sector finds is that there isn't enough land for us to cultivate. We've got big investors from India, from other countries, Middle East, who want to come and invest in Kenya, but there aren't any more large tracts of land privately held.
Serikali imesema itazingatia kushauriana na wadau katika sekta ya kibinafsi kuhusu idadi ya miradi muhimu itakayotekeleza katika sekta ya kilimo ili kuwezesha kuwavutia wawekezaji zaidi.
Government owns, that holds about a million and a half acres, and we're encouraging government at least half of that, or 900,000 acres of that, lease it to private companies, lease it to big institutions. Don't sell it to us, lease it to us for 10 years. We will invest and we will grow food for this country.
Wawekezaji wanataka ushuru na utoaji leseni katika sekta ya kilimo usawasishwe katika juhudi za kupunguza gharama ya uzalishaji na kuyafanya mazao ya humu nchini yawe na ushindani katika masoko ya kimataifa.
I want to assure you that the Ministry of Agriculture and Livestock Development, under my stewardship, will be open to collaborate with all stakeholders in the sector, and we will endeavor to implement the action plans and recommendations coming from this fourth Agriculture Summit. In particular, I want to say that I have noted the pillars of sustainable agriculture, which has been well presented by our captain of industry, Vimal.
Kenya inatarajiwa kupokea mkopo wa shilingi bilioni 26 kutoka India ili kupiga jeki sekta ya kilimo na kuongeza uzalishaji. Felix Darubini.